Habari wapendwa wangu na karibuni sana kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija na kama kawaida kwenye hii channel huwa tunaongelea mambo yanayohusu M3: maisha, maendeleo na mafanikio. Kwa hiyo karibu sana sana ili uweze kupata fursa ya kuweza kusikia kile ambacho nimekuandalia kuzungumza na wewe leo. Na niwashukuru sana wale ambao tayari mmekwisha subscribe, wale ambao mna like video, mnaweka komenti zenu, mna share, mnatazama, mnajifunza kitu, mna share na mimi kwenye groups mbalimbali za WhatsApp na sehemu zingine. Naona watazamaji wengi wanatokea Tanzania, nimeona wapo wa Kenya, ninaona wa kutoka Saudi Arabia, ninaona pia na watu wachache kutoka US. Kwa wale ambao sio wazungumzaji wa Kiswahili, unaweza kabonyeza sehemu imeandikwa hapo juu CC kwenye video, itabadilisha lugha kutoka kwenye lugha ya Kiswahili kwenda kwenye lugha ya Kiingereza, so you can follow up on what I am saying on the video. Just turn on the CC and it will show you some English subtitles for the video. Kwa hivyo karibuni sana sana wapendwa, ninawashukuru na bila kupoteza wakati twende moja kwa moja kwenye kile ambacho nimeandaa kukizungumzia leo. So wapendwa wangu, kwenye video ya leo nataka tuongelee mambo makubwa matano ambayo yatakusaidia wewe watu waweze kukuchukulia more seriously, watu waweze kukuheshimu zaidi katika maisha. Unajua kwenye maisha kila siku tunategemeana kwa mambo mengi. Tunahitaji kushirikiana kwa mambo mengi ili tuweze kuvuka kutoka hatua moja ya maendeleo kwenda kwenye hatua nyingine. Kama ambavyo tunafahamu kwamba hakuna mtu ambaye amejitosheleza kwa kila kitu. Unaweza kuwa umejitosheleza kwa hiki, lakini utamhitaji mwingine kwa kile. Kile naye anaweza kuwa amejitosheleza kwa kitu kingine, yule naye anaweza kuwa amejitosheleza kwa kitu kingine, lakini akawa amepungukiwa kitu fulani ambacho atakihitaji kwako. Kwa hiyo katika ujumla wake kwenye maisha ya kila siku, kwenye mapambano ya kila siku, kwenye haso zetu za kila siku za kutafuta maisha na kutafuta mafanikio, tunajikuta tunategemeana na tunahitajiana sana. Sasa katika kutegemeana na kuhitajiana huku, maana yake ni kwamba tuna interact, tunachangamana. Leo utakutana na huyu atakupa dili hili, leo utakutana na huyu atakuwezesha hiki, leo utakutana na huyu utahitaji ushirikiane naye kwenye kazi hii ili muweze kufanikisha kwa pamoja. Leo utakutana na huyu atakutana na fursa ambayo wewe yeye hawezi kuifanyia kazi, lakini wewe uko kwenye nafasi ya kuifanyia kazi, aidha kutokana na taaluma yako au kutokana na namna nyingine yoyote ile, anaweza akakupa hiyo fursa wewe ukaifanyia kazi. Sasa basi, tunapokuwa katika mashirikiano ya namna hii, ni kwa namna gani tunatakiwa tujiweke ili tuweze kuwa katika viwango bora vya kutufanya wengine waweze kushirikiana na sisi kwa wepesi, waweze kutuheshimu, waweze hata kutukumbuka, kutupa hizo fursa pale zinapojitokeza. Ni lazima tuwe tuna qualities fulani fulani, ni lazima tuwe tuna hizi sifa fulani fulani ambazo sisi zitatusaidia wengine waweze kutamani kushirikiana na sisi. Sifa ya kwanza ni lazima kwanza wewe mwenyewe uwe ni mtu unayejiheshimu. Yaani ili watu waweze kukufikiria, kukukumbuka, kushirikiana na wewe, kutaka kukupa nafasi, kutaka kukusogeza karibu, kufanya mambo kwa pamoja, kufanya kazi kwa pamoja, lazima uwe ni mtu wa kujiheshimu. Kama ni mtu ambaye ni wa mizaha mizaha, mtu wa mchezo mchezo, mtu ambaye huwezi kujiheshimu, ni vigumu sana watu kutaka kukusogeza karibu kwa kutaka kushirikiana na wewe. Kwa hivyo lazima uwe ni mtu unayejiheshimu, lazima uwe ni mtu ambaye ni mchapakazi. Hiyo ni sifa nyingine. Lazima uwe ni mchapakazi. Haiwezekani ukawa ni mtu ambaye ni mbabaifu. Unapewa kazi ni chenga chenga, ni maneno, yani maneno yanakuwa ni mengi kuliko utekelezaji wa lile jambo kama ambavyo mmeahidiana. Unakuta kuna mtu alishai kukuamini siku moja akaamua kukupa fursa fulani, na ile fursa ameichukua sehemu akitegemea kwamba wewe utakavyo perform ndio utamwezesha kule nako anakokwenda aweze kwenda kupeleka feedback, mrejesho kwamba mambo yamekwenda vizuri. Halafu matokeo yake anaenda kule unamwangusha kwa sababu umeshindwa kuwa serious, kwa sababu umekuwa ni mtu wa mzaha mzaha. Kwa hiyo lazima kuwa serious, lazima kuwa ni mtu ambaye ni mchapakazi, kwamba ukipewa kazi unaweza ukachapa kazi. Lakini sambamba na hilo, lazima uwe ni mtu mwaminifu na mwenye kuaminika. Isiwe ni mtu ambaye unapewa mashirikiano ya kazi na watu, matokeo yake jicho lako liko kwenye kutaka kuiba, jicho lako liko kwenye kutaka kuharibu, jicho lako liko kwenye kutaka kumkandamiza tena yule ambaye amekupa hiyo fursa.
Badala ya kumuinua ili wote muweze kuinuka vizuri zaidi, wewe tena unataka ukamuibie, ukamfanyie hata wakati mwingine fitna katika lile jambo ambalo yeye ameonyesha kutaka kukusaidia wewe ili wote muweze kuvuka kwa pamoja. Kwa hiyo lazima uwe ni mtu wa kuaminika, lakini uwe ni mtu mwaminifu, mtu ambaye unaweza ukasema kauli yako na ukaweza kuisimamia. Hapo ndipo watu wataweza kukuchukulia serious. Na hii haitokani na kitu kinachojitokeza mara moja. Unajua reputation ya mtu ni kitu ambacho kinajengeka siku hadi siku. Yaani kadiri mambo unayoyatenda wewe leo, kesho, kesho, kesho kutwa, mwisho ndio inajenga tabia yako, watu kukujua kwamba huyu ni mtu wa aina fulani, huyu tabia yake iko hivi. Inajengeka kutokana na matendo yako ya kila siku. Sasa yale ambayo unayafanya kila siku, je, yanajenga wewe kuonekana kwamba ni mtu mwaminifu, ni mtu unayefaa kuaminika, ni mtu ambaye unajiheshimu, ni mtu ambaye unafaa kupewa fursa, au yanakujenga katika upande wa pili? Kwa lazima kupata muda wa kujiangalia wewe mwenyewe na kujiassess. Kama unataka watu wakuchukulie serious, kama unataka watu wakupe fursa, lazima ujiheshimu, tumesema ni lazima uwe mwaminifu. Lakini tumesema ni lazima uwe mtu ambaye unaaminika na ni lazima uwe ni mtu ambaye ni mchapakazi. Unaona, hizo ni sifa tatu. Sifa ya nne ambayo unatakiwa uwe nayo ili watu wakuchukulie serious, lazima uwe ni mtu wa kuzingatia muda. Yaani kwenye hili kwetu sisi wa Tanzania na Waafrika kwa ujumla tunapaswa kuendelea kuhimizana sana. Lazima uwe ni mtu ambaye unazingatia muda. Yaani kuna watu muda kwao ni kitu ambacho bado sana. Haoni shida kuamka asubuhi kuto kujua anaamka afanye nini. Haoni shida kuharibu nusu siku asijue kwamba anataka ifanyie nini hiyo nusu siku, inakuwa tayari imeshapotea. Mtu anakuita, bwana kuna kazi sehemu fulani, bwana kuna kitu fulani nataka tuonane, tushirikishane, tujengane, kuna fursa fulani naona inataka kujitokeza. Mnaahidiana mkutane saa 3 asubuhi, saa 2 asubuhi, mtu anakuja kukupigia simu saa 8 mchana. Ah, uko wapi sasa? Bwana niko wapi vipi? Tulisema tukutane saa 2 asubuhi. Tayari muda umeshapotea. Lakini kadiri unavyojijengea hivyo ndivyo watu watakavyoanza kutokuchukulia serious kwamba sasa mtu ambaye umemtafutia fursa au labda unataka ushirikiane naye, alafu mwisho wa siku unajikuta kwamba anatokea kwa muda anaotaka yeye. Yani inaonyesha tu kwamba hajali muda, hajali hata hicho kitu ambacho nitaka kuja kumshirikisha, hajali kuhusu maendeleo yake, hajali kuhusu maisha yake, hajali kuhusu progress yake. Ina maana ni mtu ambaye yupo yupo tu, hana malengo. Kwa mwisho wa siku lazima tujifunze kuheshimu muda na kuzingatia muda katika mashirikiano yetu ya kila siku, kwa sababu ni katika muda huo huo ndio ambao tunajikuta mwisho wa siku tunaweza kutengeneza mambo kidogo kidogo yakaenda na tukajikuta tumeweza kusogea kutoka kwenye hatua moja ya maendeleo kwenda kwenye hatua nyingine. Lakini kitu kingine sasa cha tano ambacho lazima kukizingatia ili watu wakuchukulie serious, lazima wewe ni mtu ambaye kweli unaonyesha unapenda maendeleo. Sio kuonyesha kwa maneno, lakini kwa vitendo. Lazima uonyeshe kwamba unapenda maendeleo. Huwezi kuwa mtu wa hovyo hovyo, wa mizaha mizaha, wa upuuzi upuuzi wakati wote na ukategemea kwamba watu watakuchukulia serious. Lazima uwe ni mtu ambaye unapenda maendeleo. Lazima maneno yako yaakisi kwamba unapenda maendeleo, lakini isiishie kwenye maneno, kwa sababu wako watu wengi sana ambao wanajua sana kuongea kuhusu mipango, kuhusu maendeleo, kuhusu namna ambavyo wanataka wafanye mambo makubwa katika maisha yao ya kimaendeleo, ya kimaisha, ya kimafanikio. Lakini mwisho wa siku maneno na vitendo ni mambo mawili tofauti. Kuna watu ambao ni wazuri sana kwenye kuongea, lakini kuna watu wengine ambao ni afadhali, mimi huwa naona binafsi, ni afadhali usiongee lakini utende. Kwa vitendo vina kaunti zaidi, vina thamani zaidi kuliko hata maneno. Ni afadhali usiongee kabisa lakini utende, kuliko ukaongea peke yake alafu usitende. Kwa hiyo matendo yako yaonyeshe kweli ni mtu ambaye unapenda maendeleo, ili watu wakuone kuwa ni wa msaada pale ambapo wanataka kushirikiana na wewe, pale ambapo wanataka kukupa fursa, wakikumbuka kichwani, wakisema fulani, wakumbuke kwamba kweli huyu mtu ni mpenda maendeleo, ni mpambanaji, ni mtu ambaye hata tukiamua kushirikiana naye kweli kuna jambo ambalo tutaweza kulisogeza mbele, litaweza kwenda. Kwa lazima uzingatie kwamba wewe unavyojiweka ndivyo watu watakavyoweza kukuchukulia, either kwa userious ama kwa huo ubabaifu huo huo ulionao. Tupende maendeleo, tuchape kazi, tujitume, Bila kuchoka. Tujihamasishe sisi wenyewe. Inapotokea fursa, siku zote mimi wanasema fursa haiji tu hivi hivi, inakuja kwa wakati wake. Yaani haiji kila wakati, haiji kila siku. Inaweza ikajitokeza leo fursa, usipoitumia vizuri, baadaye utajikuta unaijutia. Kwa hiyo namna ambavyo umejiweka, ujiweke tayari kupokelewa kama mtu ambaye ni mtu ambaye yuko serious na mtu ambaye anaweza akashirikiana na wengine ili kuweza kufanikisha mambo fulani fulani. Kwa hiyo haya ni mambo matano ambayo nimeshare na wewe, ambayo ukiyazingatia watu watakuchukulia serious, watu watakupa heshima unaostahili, na watu wataona umuhimu wa kukushirikisha katika fursa mbalimbali za kimaendeleo kwa ajili yako wewe mwenyewe, lakini na hata kwa mashirikiano ya mafanikio ya kipamoja. Kama umeupenda ujumbe huu na kuna kitu umejifunza, basi tafadhali naomba ulike, comment, share hii video, na mpaka tutakapoonana tena kwenye video nyingine. Mimi naitwa Anna Claire Shija na siku zote nawatakia mafanikio.